Salim Hamisi, mchezo umetamatika Young African dhidi ya Al Ahly kwa sare ya goli 1-1.
Nashukuru.
Ulizungumza sana lakini ukatamani mchezo uishe kwa goli lile lile moja na ukasema mchezo unamalizika vile.
Nashukuru sana Nashukuru sana umeniambia wakati ule tumekutana pale kwa ndiba, nisubiri sana.
Kwa namna ambavyo umeitazama mchezo unazungumzaje?
Nisubiri kidogo, kuna mtu anakuja ana shughuli, lakini mimi ndio mwenye nchi. Yanga ndio mwenye nchi yake. Mimi ninapocheza mpira, yani kufungwa, mimi na pointi 5 blaza. Kuna mtu hana pointi hata moja na kesho anakutana uwanjani hapo blaza. Anapigwa tena. Wewe vipi babu?
Simba Sports huyu wa
Simba Sports anapigwa tena. Wewe ana wachezaji gani? Wewe mfano kama leo yeye mje kutana na Simba kwa mziki ule pale. Al Hilal ni timu kubwa duniani, wewe mwenyewe unajua. Wale wamekutana na Manchester wakatoa sile. Wewe unatemasiana ile timu kubwa blaza.
Lakini Simba Sports alishaikocheza na Al Ahly na akamfunga.
Amfunga lini?
Ah, umelisahau goli la Luis Miquissone.
Nyumbani au hapa?
Umelisahau goli la Miquissone.
Ah, goli la Miquissone.
Umelikumbuka?
Hapa nyumbani.
Nyumbani na akaongoza kwenye kundi.
Na hapa anaipiga magoli ni nani sasa hivi?
Sasa hivi? Kivipi yani?
Aliyepiga goli la kwanza hapo ni nani?
Mchezo wa leo au mchezo Baka kashinda.
Mchezo wa leo tunaongea mambo Sasa utakoniambia mimi Yanga mbovu. Wewe kwa timu ya Yanga wewe unaweza kumwambia kwa timu ya Tanzania nani atasogea pale?
Simba Sports.
Mjomba yule anakula chuma 10.
Acha bwana.
Yule kukutana naye anakula chuma 10 kwa mziki ule pale. Blaza, samani utakuja kukutana. Mimi niko mtaa Kipata na Livingstone.
Simba huyu wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Nakwambia yule anakula chuma 10. Tutakutana pale Kipata na Livingstone. Juma anajua. Huyu jamaa labda anajua, lakini kuna mshikaji mmoja unaye hapa naye anakujaga pale anaitwa Juma.
Kwa Simba kesho afuzu.
Yule anapigwa kama wewe wanachezaji bwana. Wachezaji yani timu ni hela. Yani blaza, wewe acha, yani timu hizi unatakiwa utie hela. Wewe unamuonaje Okello?
Allan Okello.
Allan Okello wewe unamuonaje? Wewe blaza tulia, wewe nikukutana na Simba hiyo ni yani hiyo ni mauti. Ala bisi nakwambia mjomba.
Hiyo mwezi wa tatu.
Ah, mwezi wa tatu nakutana naye mjomba. Hakuna shida. Tuko pamoja. Mimi Salimu Hamisi Ngereza. Mimi kwetu ni Tanga bwana.
Ah, mambo unayojua.
Watu wetu tu. Yaani kwa Tanzania hii hakuna timu yenye uwezo kama Yanga. Ninakwambia kabisa. Yaani hakuna mtu atakayemfunga Yanga kwa Tanzania hii. Sio Simba, Mtibwa, sijui Mbeya City. Na hakuna mtu atakayefunga Yanga kwa kikosi kile ulichokiona. We Al Ahly unaifanisha na nani? Kwanza ngwaudi. Kwa Tanzania hii Al Ahly unaifanisha na nani?
Hamna kufanisha.
Timu kubwa blaza. Ile ni timu kubwa imecheza sijui na Manchester. Kitu kama hicho na zima. Unaona kama wewe ukitoka salama pale omba Mungu. Nakwambia kwa timu ile pale hii timu nzito.
Ukitoka na sare unashangilia.
Yaani ukitoka sare wewe shangilia, sio timu ile. Ile unachezaji hela nyingi mjomba. Wewe unaweza kuhesabisha Simba na Yanga. Simba na Yanga wanachezaji hela nyingi. Lakini tunawapeleka mwanzo mwisho, wewe mwenyewe shughuli umeiona ba. Wewe unasema Yanga mbovu? Yanga mbovu blaza. Kwa Tanzania hakuna timu nzuri kama Yanga blaza. Mimi nakwambia hawa watateseka sana.
Allan Okello yule.
Nakwambia kwa Allan Okello hawa watateseka sana. Wewe bwana bunduki iliyopigwa. Yaani sio golikipa ile kujiongeza. Ile shughuli imeisha tena. Hata basi.
Depu unamsemaje Depu?
Hiyo shughuli nyingine hiyo. Bwana wewe Depo unaweza kumfanisha Simba na nani? Max Nzengeli mpiana utaweza kumfanisha Simba na nani? Hebu tuongee ile ukweli tu. Huyo Max Nzengeli unaweza kumfanisha Simba na nani?
Fanya vitu vikubwa Chama.
Chama hana kitu chochote bwana. Chama alikuwa zamani bwana, sio sasa hivi. Chama alikuwa na Dickson na hajawahi kumfunga Yanga mara 6 mfululizo. Mimi nimempiga mara 6. Hata suluhu ile ya kusema 1-1 au 2-2 au bila bila hakuna. Akija anachezea, anakuja anachezea. Huyo hana uwezo wa kunifunga mimi na maisha yote nampiga mara 4 ligi hii hapa.
Oh, unaona nafasi ya kufuzu bado ipo?
Ah, mimi na pointi 5 blaza. Mimi na pointi 5, kuna mtu hana pointi hata moja na 0. Njoo ukipata pale utakuta matangazo mmeweka, mmechapisha kila kitu. Kundi la Simba. Kundi la Simba CD. Mmechapisha pale, njoo uangalie kipale kipata. Wewe una pointi hata moja.
Wewe mimi na pointi 5 blaza. Mimi lazima nijivunie. Wewe unaweza ukamfanisha na Simba. Hana timu, yani hana pointi yoyote. Wewe unasemaje?
Kesho yuko mzigoni, kesho.
Hivi Ni sawa.
Kesho yuko mzigoni.
Wewe sasa hivi hapo ulipo mfukoni huna hata 100, mimi na 200. Wewe unaniambia nini?
Nani mjanja?
Mimi mjanja. Mimi na 200 na nataka kwa mangi mgesi gala. Wewe una hela, huna hela. Mimi na pointi 5 mjomba za kushika mkononi.
Kwa hiyo Simba na Yanga, Yanga ana faida.
Hiyo kesho shughuli imeisha. Kama hutaki utanifuata pale, mwambie Salimu Hamisi Ngereza yuko pale. Mzee wa Yanga utanikuta pale kipata Livingstone kwa jamaa moja anauza matunda. Hawa wanapigwa hawana timu blaza. We Yanga ukutana na Yanga na Simba, atatoka Simba kweli. Kwa mziki ule pale. Kwa wale wananchi, bwana blaza, we Yanga wanachezaji. Mimi namshukuru sana Engineer Hersi Said, yule mwamba. Yule ni mwamba. Yaani yule anajichwa kuchungulia na hela anayo.
Na hela anayo.
Hela anayo. Yaani hela iko hapa mfuko wa shati. Wewe mpaka uende. Simba ni watu wa madalali mpaka aweke mguu kati na kuchukua Okelo. Nitatoa bei gani? Utanipa bei gani? Na wewe mimi 80 utanipa shilingi ngapi? Akaambia mimi sitaki. Lakini Yanga akishafika engineer akamwambia bwana unataka shilingi ngapi? Nataka kiasi fulani bwana. Hela yako hiyo. Kwa wananchi. Huyu nani dogo ambaye ametoka Zanzibar, nani huyu Shehan Rashid? Si ametumia hela boti. Wewe mchukue boti, akamwambia bwana wewe uchukue boti. Yuko mtu pale akamwambia tiketi ya ndege hii hapa. Yaani mpira ni hela. Blaza, mtu asikudanganye hata siku moja. Sio maneno, mpira ni hela. Na sasa hivi anasajili mwenyewe, anasajili Mangungu, sio nani Mo hana hatoi hela. Ndio maana unaona wachezaji hao wengi wana Simba na wachezaji wa tano kwa mkopo.
Kwa na wakati mgumu.
La wana wakati wewe ulikutana na Simba na Yanga watatoka wewe blaza. Hebu angalia wewe mwenyewe katika mpira wa Yanga na Simba. Yule akutana na Yanga kweli. Yule atatoka blaza. Yule anakula chuma 10. Mimi ndo nakwambia. Mimi mechi ya leo fresh tu kwa sababu mechi ya leo nimesuluhu na pointi 5. Blaza, wewe hutaki kushukuru una 500 mfukoni. Wewe una 500 mfukoni. Kuna mwenzako hana hata 100. Nani mwenye nafuu? Nani mwenye nafuu? Wewe una 500. Lakini kuna mwenzako hata 100 hana mfukoni. Wewe unasema nini? Watu wetu tu. Na hawa nitawapiga mimi mpaka miaka 10. Nawapiga mimi tu.
Acha bwana.
Ndio nakwambia mimi yani sina wasiwasi. Mimi na pointi 5, Aliela na pointi 8. Ina maana wa kwanza yeye, wa pili ni mimi. Kuna mtu nani anaongoza mwingine?
Bado hajacheza Sfa.
Hiyo
Bado hajacheza.
haina tatizo. Yeye acheze ashinde, mimi nitakuwa mtu wa pili tu. Yaani mimi lazima niende.